Tumemaliza tukiwa nafasi ya tatu. Kwa hiyo tunatakiwa kucheza playoff na mshindani wetu ambaye amemaliza nafasi ya nne ambaye ni Mashujaa. Kwa hiyo kama klabu tumepokea ratiba na tayari tunaendelea na maandalizi yake, kwa maana ya kwamba kwa mchezo ambao utachezwa tarehe 21 kule mkoani Kigoma, taratibu zinaendelea. Lakini nachoweza kusema kama klabu ya Pamba hatujaridhika na namna ambavyo shirikisho kwa maana ya bodi ya ligi walivyosimamia hili swala la upangaji wa matokeo ambalo kamati ya maadili ya TFF iliwathibitisha kwamba waliokuwa wanatuhumiwa kwamba walijihusisha na hicho kitendo. Kwa hiyo kwa mujibu wa kanuni za uendeshaji wa ligi ya Championship tulitegemea kwamba kupitia kanuni ya 33(1)(2), kanuni hiyo ingetumika kuiadhibu klabu ya Kitayosce pamoja na mwenyekiti wake ambao wamethibitika kwamba walifanya vitendo vya udanganyifu katika mchezo. Kwa hiyo kutokana na kwamba klabu ya Pamba haijaridhika, tumechukua hatua zaidi tukiamini kwamba haki itatendeka. Tayari tumetafuta jopo la wanasheria wanne ambao wameandika barua kwa niaba ya klabu ya Pamba kwenda FIFA Integrity Committee, kamati ambayo imekuwa ikifanya kazi zake kwa uhuru kuhakikisha kwamba hili swala na wanakuja kulichunguza ili haki iweze kupatikana, kwa sababu tunaamini haki haijatendeka, na kama haki ingetendeka sisi kama klabu ya Pamba tungekuwa ni wanufaika wakubwa, kwa sababu hii sio kesi ya kwanza, kesi nyingi zimeshafanyika, lakini bahati mbaya zaidi ni kwamba kwa msimu huu imekuwa tofauti. Kwa hiyo tunaamini kitendo cha kuwasilisha malalamiko yetu kwenda FIFA Integrity, tunaamini kitaleta kitu cha tofauti ambacho pengine watu hawakukitarajia, na tunaamini kwamba haki itatendeka kwa sababu vithibitisho vyote vipo. Kwa sababu kithibitisho cha kwanza ni kamati ya maadili ya TFF kuwakuta na hatia na kuwafungia wahusika, lakini tulitamani kwamba hii adhabu ingeenda mbali zaidi kwa mujibu wa kanuni ambazo zipo, lakini bahati mbaya hakufanyika hivyo, na hicho ndicho ambacho kama klabu ya Pamba tumekifanya mpaka hivi sasa.
Kwa usafiri wa haraka, nafuu na salama, tumia Chapride. Kuwa mzalendo kwa kuthamini brand za nyumbani. Pakua app ya Chapride kupitia Google Play Store na App Store sasa. Chapride, huduma kinyumbani.